Miaka kadhaa iliyopita kuna mtu mmoja alinitafuta mwezi mtukufu huu wa Shaaban, lakini binti yule kila akinitafuta anasema shekhe nakuja, shekhe nakuja. Kuna muda jilazimishe, ni kama wewe unasema kwamba nitampigia, tapiga, unasahau. Jilazimishe, kwa sababu unaweza kuwa umefungwa kiasi ambacho unakuwa huwezi kujicontrol wewe mwenyewe. Binti yule akawa kila ananipigia simu nikagundua huyu kafungwa na hapa hawezi kuja. Nikamwambia hebu chukua chumvi ya mawe, roweka kidogo katika maji kunywa, alafu nyingine chukua weka katika ndoo ya maji koga. Yule alivyokunywa na akakoga akapata nguvu ya kuja. Alipofika, sikiliza historia anayonipa ili nikupe hii zawadi ya Jibril ujue jinsi gani inavyofanya kazi. Anafika ananiambia, shekhe, kwa haraka haraka, mimi ni binti mdogo niliyoshika fedha nyingi. Cha kwanza nilipata bahati ya kuolewa na mwanamume mwenye fedha, ana hela zake. Lakini la pili nikapata bahati ya kuwa na kazi, nafanya kazi bandarini. Lakini kipindi hicho amekuja pale anatembea kwa mguu, nafanya kazi bandarini. Na kitengo nilichokuwepo mimi ni cha kuidhinisha katika yale mambo makubwa makubwa. Hivyo riziki katika nilikuwa nayo kubwa kiasi ambacho nyumba ambazo nilizozijenga nje ya mume wangu ni zaidi ya nyumba 3 mpaka 4. Lakini pia vile vile katika akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 300, 350. Nilikuwa na fedha, nafanya starehe, nanunua ninachokitaka na ninaacha ninachokitaka. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, binti yule anasema shekhe, hali ilivyonikuta sasa hivi, cha kwanza kilichotokea ni mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo kwayo tumeijilia hapa kwa ajili ya kupeana vitu adhimu muaddabu sana ambavyo vitakufaa katika maisha haya ya kilimwengu na kubadilisha hali yako. Kwa wale ambao wenye dhiki ya maisha, wamedhikika katika namna tofauti tofauti. Kuna watu wamedhikika katika maradhi, maradhi yasiyosikia dawa, maradhi yasiyosikia mashehe, maradhi yasiyosikia waganga na waganguzi. Lakini pia vile vile kuna watu ambao maisha yao yamekuwa ni ya dhiki sana, yani wanawashinikiza wenzao katika maisha wao kila wanavyojaribu, mpaka wamepewa jina la ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa tasa. Baada ya kusikiliza darsa yetu siku ya leo, ukachukua namba za simu zilizopo hapo zinazopita, 771 ni namba ya WhatsApp kwa wale ambao wako nchi tofauti tofauti duniani, na wale ambao wapo katika ardhi ya Tanzania basi utapiga hiyo namba nyingine hapo, utakuwa umetupata, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala unakwenda kuondosha hali na dhiki ambayo inakutatiza kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa kitu ambacho nimekuleteeni, ambacho kitu hiki kinakwenda sasa kuondoa hiyo dhiki inayokutatiza, ni zawadi maalum, zawadi ambayo haitoki kwa binadamu wa kawaida, zawadi ambayo haitoki katika nchi ya kawaida. Ni zawadi ambayo hii imeletwa na mtukufu na mwaminiwa wa mbinguni, ambao Allah tabaraka wa taala amemsifu kwa kusema allamahu shadidul quwa, anayemfundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa nguvu. Huyu ni nani? Si mwingine ni Jibril alayhi salam. Anaileta zawadi ambayo shekhe wenu ninayo, nimeipata na ileta kwenu, tukiwa tunamalizia mwezi wa Shaabani na kwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hapa katika mwezi huu wa Shaabani na mwezi wa Ramadhani ndo zawadi hiyo inatakiwa ifanywe kazi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Hii zawadi inaileta kwenu na kila mmoja afanye pupa kuweza kuondosha matatizo na dhiki ambazo ulizonazo. Ikhwani, ni zawadi gani? Imamu Ali radhiallahu anhu au karrama Allahu wajhahu anatueleza ya kwamba amepokea hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah, rehma na amani na utukufu zake Allah ziwe juu yake. Kuntu usalli khalfa maqami, kwamba siku moja nilikuwa nikiswali nyuma ya makamu Ibrahim. Falamma faraghtu, pindi baada ya kumaliza swala yangu, istaghfartu Allah li ummati, nikawa nawatakia msamaha watu wangu, umma wangu kwa Allah tabaraka wa taala. Sikiliza zawadi hiyo, zawadi ambayo haijaletwa na kiumbe wa kawaida, Zawadi inaletwa na malaika Jibril alayhi salam, zawadi ambayo ukishika kwa magego tukakaa pamoja kumwomba Allah tabaraka wa taala, na dawa nitakazozieleza siku ya leo, basi inshallah utarejesha kila kilichokuponyoka. Kazi yako itarejea, mke au mume atarejea, shughuli zako, biashara zako zitarejea, na wale walioghibu mbali na maisha yako watarejea, na wale ambao hampendeki. Kuna watu wananuksi mpaka hawapendeki. Inshallah mtakuwa na mapenzi kwa watu na watu watakugombanieni, kwa sababu unapopendwa ndipo kheri zitakapokuwa zinakukimbilia. Mtaji ni watu, na inshallah watu watakuwa ni mtaji wako. Fanazala Jibril alayhi salamu, akatelemka malaku Jibril kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fanada, kisha Jibril akanadi, ya Muhammadun, ewe Muhammadin, araka harisan ala ummatika, naona pupa yako ulionayo kwa mapenzi makubwa na huruma kubwa juu ya umma wako. Lakini jua ewe Muhammad, kwa yote unayoyafanya, wallahu rahimun biibadihi, hakika Allah ni rahimu, ni mwenye huruma kwa waja wake kuliko unavyofikiri. Baada ya mtume wa Allah kusikia maneno haya, pupa aliyokuwa nayo ni kubwa. Sasa vipi wewe unaonitazama pupa yako isiwe kubwa kuweza kuchukua namba za simu? 771 ni namba ya WhatsApp, piga kokote duniani, lakini hiyo namba nyingine ya kawaida hiyo ni ya kupiga kwa wale walioko katika ardhi ya Tanzania uweze kupata zawadi hii ya ajabu sana. Lithamini jambo na jambo likuthamini. Mtume wa Allah hakuchelewa kama ambavyo wewe unaweza ukachelewa. Pale pale akamuuliza Jibril, akamuuliza akamwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sikiliza, unapoomba kitu namna gani unatakiwa useme. Ya akhi, ewe ndugu yangu Jibril, anta habibi, hakika yako wewe ni kipenzi changu, wa habiba ummati, lakini ni kipenzi cha umma wangu. Sasa kwa yote haya mimi wewe ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umma wangu, alimni, basi nifundishe mimi kwa wakati ulonikuta nao, duau, dua, takunu ummati yadhkuruni min ba'di, umma wangu watakuwa wakinitaja mimi kupitia dua hiyo baada ya kuwa mimi nimeondoka. Jibril alivyosikia maneno hayo, sasa anaileta zawadi na mimi naileta kwenu, akamwambia ya Muhammadun, ewe Muhammadin, usika na kuhusia, antamura ummataka an yasumu thalathata ayami, na kuhusia uamrishe watu wako, umma wako wapendelee sana kufunga masiku matatu. Baada ya kukuombea dua tutakayokaa chini nitakueleza ni masiku gani, na mbele ya darasa hili nitakueleza masiku hayo ni yapi, ili uweze kupata kila unachokitaka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tena ayamin bidhid, ni yale masiku meupe ambayo watu wanatakiwa wayafunge. Kisha Jibril alayhi salamu akadhihirisha mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, min kulli shahri, katika kila mwezi, thalatha, anasema athalithatan ashara, mwezi 13, wa rabi ashara, mwezi 14, wal khamsa ashara, na mwezi 15. Wa usika, na nakusia Muhammadin, antaamura ummataka an tad'u bihadha dua sharif, kisha uamrishe waja wako wasome dua hii, wasomeane dua hii, na kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala mambo yatakuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusomewa dua hiyo, alivyoona uzito wa dua hiyo, akataka kujua kwa yule mwenye kusoma au atakayesomewa ni ujira kiasi gani, achana na kuondosha maradhi ya watu na dhiki za watu. Kwa nyinyi mliodhikika, na nawataka watu kwenye dua hii wale walioshindikana, wamekwenda kwa mashehe, wametibiwa, imeshindikana, ndo nakutakeni ili turejeshe kuwa na nguvu ya Allah tabaraka wa taala katika nyoyo zenu, wakati imani zenu zimekwisha kuondoka baada ya kuwa mnajishughulikia na muoni nafuu yake. Akauliza thawabu anazozipata huyu msomaji. Jibril alayhi salamu akamwambia, Ya Muhammadun, ewe Muhammadin, laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasifihi wala ya'lamu qadarahu illa Allah, hakika umeniuliza jambo ambalo siwezi kulielezea sifa yake katika thawabu anazopewa mwanadamu, wala kukadiria makadirio ya kile ambacho anaweza kapewa mwanadamu, na hakuna anayejua mbinguni na ardhini isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Kisha akamuonyesha ukubwa wa dua hiyo. Ya Muhammadun, ewe Muhammadin, lau saratin ashjaru dunya aqlaman, lau miti yote duniani ikageuzwa ikawa ndiyo kalamu ya kuandikia thawabu hizo, walbiharu midadan, lakini pia na bahari zote zilizoko duniani ikawa ni wino ambao unaandikia thawabu hizo, wala alkhalaiqi kutaban, lakini pia na viumbe wote kuanzia Adam mpaka wa mwisho kufa katika ummati Muhammadin wawe ndo waandishi wa hizo thawabu wingi wake, basi hakuna atakayeweza kukamilisha na wingi na kufikia namna ambavyo mwanadamu analipwa kipindi ambacho anasoma dua hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tega sikio kwa haya ninayokuambia na uipokee zawadi hii. Na zawadi hii hasa nitapendelea tuisome mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wewe ambao unaweza ukanijilia tukazungumza, kwa sababu ni moja ya zawadi ambayo inafungua vifungo vile ulivyofungwa katika mali, biashara na mambo mbalimbali yanayokusibu. Basi tunaweza tukaianza kuisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini maandalizi yake yanatakiwa yaanze mapema. Mwezi ambao huo ndio fursa ambayo mwanadamu anatakiwa itumie. Wengi wamekuwa kwamba ikifika mwezi wa Ramadhani wanahisi ndo so muda wa kufanya dua, lakini nakwambia ni ukweli, mwezi wa Ramadhani ndo kipindi cha kumuomba Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumuomba. Kwa sababu gani? Futihati abwabi samai, milango ya mbingu yote inakuwa imeachwa wazi. Wa ghurriqat abwabi nirani, na milango ya moto inakuwa imefungwa. Wasulsilati shayatini, na sheitani anakuwa amefungwa. Hapa ndo kipindi cha kumwomba Allah, lakini kuna watu wanasubiri sheitani akishafunguliwa na wao ndo wanaanza tena kujitibu, na wao ndo wanaanza kutumia dawa, na wao inakuwa na wao mwisho wa siku wanakuja kushindana na ile nguvu ambayo kipindi hiki mwezi wa Ramadhani walitakiwa waitumie. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, la yuqra'u ala abdi, dua hii haisomwi kwa mja yoyote. Wa arada intikahu, na mtu huyu awe anahitaji kufunguliwa. Hapa kuna kufunguliwa kwa mambo mengi. Kuna mtu amefunguliwa kwa sababu gani? Biashara zake haziendi wala hazivuki kikomo, yani amepigwa yule anasema sihiru labti, uchawi wa mipaka, kwamba anafanya biashara yake ikifika mtaji milioni kadhaa, basi kinatokea chochote anaporomoka chini sana, mpaka inafikia mahala anaanza kutafuta mitaji tena. Mwisho wa siku inapelekea kuwa na madeni mengi, lakini kuyarejesha pia inakuwa ngumu. Kuna watu wana biashara za mikopo hapa, mitaji yake umechukua kupitia mikopo, lakini wanazidi kuporomoka. Lakini kuna watu ndoa zao hazisimami, yani mtu barua zimejaa nyumbani na wamekuja watu wa maana, wanatoa barua na wanatoa posa, lakini kuoa hawaoi. Lakini kuna watu wenye kazi yao wanaingia katika ndoa, mpaka sasa hivi ana ndoa zaidi ya 6 au 7, hajatulia na mume mmoja. Lakini kuna wengine wapo katika ndoa, ndoa zimeteteleka sasa hivi, mambo yameharibika. Wallah wabillah watallah, nakwambieni, chukua namba hiyo 771 ni namba ya WhatsApp, lakini namba hiyo nyingine ni namba ya kupiga kawaida. Njoo turekebishe ndoa yako ambao sasa hivi muda wote inaweza ikavunjika. Mwanamke kawa mkali kama mbogo, mwanaume kawa mkali kama mbogo, mwanamke anamchukia mwanamume, hakuna tendo la ndoa. Kuna watu akimsogelea mwanamke mkewe anataka kufanya tendo la ndoa, ghafla yule bwana mkubwa network zimekata, imelala, haijulikani itasimama tena lini mpaka kiami saa. Au kuna kina mama wengine kazi yao kila anapokuwa anashiriki tendo la ndoa anapata maumivu na ule msisimko wa Coca-Cola hajapatapo kusikia katika maisha yake. Anasikia hadithi tu kwa wenzao kwamba akili huwa ina si mtu anamchukia mume wake, nyinyi mmefungwa. Kwa yule atakayetaka kufunguka, kufunguliwa katika biashara, kufunguliwa katika kazi, kufunguliwa katika masuala ya ndoa, kufunguliwa katika nuksi kutokana na sihiri, kutokana na mashaitani na uchawi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala unakwenda kufunguka sasa. Wa arada intikahu, na akataka kufunguka, illa antakahu Allahu, isipokuwa Allah atamfungua kwa dua hii.
Wala yuqra'u ala maghmumin, na wala dua hii haisomwi kwa mtu mwenye shida, mwenye dhiki, illa faraja Allahu hammahu wa ghammahu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamuondosha katika dhiki yake, lakini pia atamuondosha katika shida yake. Wala taliban, wala mtu ambaye wala taliban, wala taliba hajan, wala mtu ambaye ana haja, illa qada Allahu hajatahu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamtoa katika haja zake, yani atampa, atamkidhia haja zake. Wala yuqra'u ala jaihi wala atishihi, wala dua hii haisomi kwa mtu mwenye njaa. Yani maisha yamekuwa magumu mpaka inafikia mahala hata kula yako inakuwa ngumu. Kama utaweza kutekeleza yale nitakayokuelekeza katika dua hii, basi sahau katika hali hiyo, kwa sababu Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, Mwenyezi Mungu ndo mfalme na anampa ufalme anayemtaka. Allah tabaraka wa taala atakushibisha, Allah tabaraka wa taala atakupa kile ambacho unachokihitaji. Wala mashurun, wala aliyerogwa katika njia za uchawi, illa ibtarahu Allahu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamvua katika maradhi ya kichawi aliyokuwa nayo. Na hapa nataka nikuleteni kitu ambacho kitakuwa ni mujarrab muaddabu sana. Miaka kadhaa iliyopita kuna mtu mmoja alinitafuta mwezi mtukufu huu wa Shaaban. Lakini binti yule kila akinitafuta anasema shekhe nakuja, shekhe nakuja. Kuna muda jilazimishe. Ni kama wewe unasema kwamba nitampigia, tapiga, unasahau. Jilazimishe, kwa sababu unaweza kuwa umefungwa kiasi ambacho unakuwa huwezi kujicontrol wewe mwenyewe. Binti yule akawa kila ananipigia simu nikagundua huyu kafungwa na hapa hawezi kuja. Nikamwambia hebu chukua chumvi ya mawe, roweka kidogo katika maji kunywa, alafu nyingine chukua weka katika ndoo ya maji koga. Yule alivyokunywa na akakoga akapata nguvu ya kuja. Alipofika, sikiliza historia anayonipa ili nikupe hii zawadi ya Jibril ujue jinsi gani inavyofanya kazi. Anafika ananiambia, shekhe, kwa haraka haraka, mimi ni binti mdogo niliyoshika fedha nyingi. Cha kwanza nilipata bahati ya kuolewa na mwanamume mwenye fedha, ana hela zake. Lakini la pili nikapata bahati ya kuwa na kazi, nafanya kazi bandarini. Lakini kipindi hicho amekuja pale anatembea kwa mguu, nafanya kazi bandarini. Na kitengo nilichokuwepo mimi ni cha kuidhinisha katika yale mambo makubwa makubwa. Hivyo riziki katika nilikuwa nayo kubwa kiasi ambacho nyumba ambazo nilizozijenga nje ya mume wangu ni zaidi ya nyumba 3 mpaka 4. Lakini pia vile vile katika akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 300, 350. Nilikuwa na fedha, nafanya starehe, nanunua ninachokitaka na ninaacha ninachokitaka. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, binti yule anasema shekhe, hali ilivyonikuta sasa hivi, cha kwanza kilichotokea ni mimi mume wangu kuhisi kwamba nakuwa nahisi hasira ninapomuona. Tazama mambo yanapoanzia mbali. Yaani mwanamke anasikia hasira mume wake anapokuja, lakini akiwa mbali anamkumbuka. Lakini akawa hana hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu mtoto wa kike ni hisia bana. Mtoto wa kike afanye mambo isipokuwa kwa hisia. Hisia akawa hana. Nikisema hivyo mnanielewa, hana hisia na mumewe. Ni wangapi katika nyinyi hamna hisia na waume zenu? Na waume zenu wanakupeni wanachokitaka, mnachokitaka. Lakini pia vile vile huyu mwanaume ikafikia mahala naye akawa hana uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa na mkewe, yani kumwingilia mkewe. Mnara network inakata kabla hata hajaingia. Chuki, hasira, tafarani, familia ikawa ni moto kiasi ambacho mwanamke akadai taraka na mwanaume akatoa taraka, na hakuna kusemeshana na kuwapizana, hata wakikutana barabarani mmoja abadilishe njia. Binti ajitambui kwamba ndo anakwenda kuangamia. Lakini licha hivyo, binti yule akasema haijatosha, kwa sababu na nyumba zangu nikatoa mpangaji, nikaenda nikakaa nyumba moja, nikaendelea na kazi. Ghafla nikawa nahisi usingizi pale ninapoamka asubuhi kwenda kazini. Saa 12 natakiwa niwe nimeshatoka nyumbani, saa 1 niwe nimeshafika kazini, saa 1:30 nasikia usingizi wa ajabu muda ule, kiasi ambacho kwa nafasi yangu napiga simu, natoa baadhi ya kazi watu wafanyaje, wazifanye zile kazi zangu. Ikafikia mahala nikaitwa na viongozi wangu, nikawa najilazimisha pale ninaposikia usingizi natoka na kwenda kazini. Nikifika kazini najisikia mwili umechoka, siwezi kufanya chochote, nalala pale ofisini.
Walivyoona bado nang'ang'ania, binti yule bado anakwenda kazini, anajilazimisha ile hali ashindane nayo. Yule binti kafikia mahala kichwa kikawa kinamuuma ajabu ya Rahmani, kinauma, ikawa hospitali na hospitali anahangaika. Na kuna hospitali zingine ukienda wajuage kusema hatuoni tatizo, ni kuchukua tu fedha. Na kuna hospitali zingine ukifika wanakushauri, wanakuambia kwa tatizo hili hemu utafute katika njia zingine za kawaida. Binti yule alisafa, alianza kutoa zile fedha zilizoko benki, zikaanza kukatika taratibu taratibu. Lakini maradhi yakawa makubwa kiasi ambacho akawa haudhuri kazini. Lengo linakuja kutimia. Siku moja anaamka, anashangaa akatumiwa barua, anaambiwa bana, kuanzia leo umesimamishwa kazi mpaka tutakapokuita tena, hebu kajishughulikie afya yako, na ile nafasi ulionayo tunampandisha wa chini yako asogee. Shekhe, baada ya hapo nilikuwa nafungua biashara, naenda China nachukua mzigo wa nguo na uleta, nafungua duka, litafirisika, litaisha, siongezi wala sioni faida yake. Nimezipukuta fedha zangu zote zilizoko benki. Lakini kama vile haitoshi, nimeuza nyumba zangu zote, nimebaki na kijibanda cha vyumba viwili ndo nakaa, na ndo ufahamu unanijia nianze kujihangaikia. Lakini shekhe, wewe ndo shekhe wa kwanza na kwenda kulilia shida zangu, kumwomba Allah anijalie wepesi hali niondoke nayo. Haya maisha sio maisha yangu shekhe. Kisha akaanza kulia. Nikamuuliza, hebu nipe historia yako, wewe mambo yako ulikuwa unaweka weka vipi? Ndipo ananieleza kwamba shekhe, nilikuwa nawachukua marafiki zangu kazini na waleta nyumbani, wanamuona mume wangu na wakitaka chochote na wafanyia wema. Siku zote huwa unawaponza baadhi ya watu na kikulacho kinguoni mwako. Kuna watu ambao wewe maisha unayoyaishi kwa wewe kuwa muwazi sana kwao, maana kuna watu bana hawana vifua. Jambo lolote la kheri kakaa na mtu anayazungumza yote, anayamwaga, likupalo furaha lifanye siri, unalibwaga alafu mwenzio anaitikia tu, anaitikia. Mwisho wa siku anakwenda kwa mtaalamu, anakufunga, huwezi kufunguka. Ndugu zangu Waislamu, yule binti anasema, shekhe, nimekuja hapa, hebu nisaidie. Nikamwambia cha kwanza umefungwa, cha kwanza umefungwa na nitakufungua. Na wewe unaonisikiliza hapa, inshallah tutakufungua kwa dua hii. Lakini kuna jambo kubwa adhimu ambao klipu zilizopita nilizungumza, suala zima la njiwa, ili msilidharau kabisa. Njiwa wale waliozaliwa kwa mama mmoja, alafu kisha wakaja wakawa mke na mume. Hawa njiwa huwa wanatengenezwa, wanapotengenezwa ni siri yangu, lakini pia huwa tunachanganya na kitu fulani ambacho hicho kitu kinachoitwa mwita wa bahari. Na hapa ndo nitamalizia darasa langu, tutaendelea kipindi kinachokuja. Mwita wa bahari. Sikiliza vizuri we mtazamaji unaonitazama, na hizi klipu zisambazeni sana kwa wale mnaopenda. Mtume anasema ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea kheri kwa wale ambao unawapenda ndugu zako Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kuna samaki anaitwa mwita wa bahari. Sasa wavuvi mara nyingi wanapokwenda kuvua samaki huyu huwa wanakwenda wakishavua yule samaki, wanamtoa ngozi ya yule samaki alafu wanaitupa baharini. Wavuvi wanafanya makosa sana. Laiti wangejua thamani ya ile ngozi, wangejua thamani ya kile wanachokitupa kina thamani kubwa kuliko huyo samaki ambaye wanamtoa na kumleta nchi kavu na kuwauzia watu. Lakini na hawa binadamu wangejua thamani ya ile ngozi, basi ya wavuvi kazi yao ingekuwa wanakwenda wanavua ngozi, wanatupa samaki, wanarudi na nini? Wanarudi na ngozi. Lakini cha ajabu wale wanarudi wanawauza wale samaki kwa gharama kubwa, na wanamume wengi wao wanapenda kupita mitaani, wanachukua supu yake, wanakula nyama yake, wakiwa na matumaini kwamba heshima ya nyumbani itakwenda kurejea. Wanakula samaki hiyo, lakini wangejua kwamba lile gozi ndo lina thamani kuliko samaki, basi nafikiri wangenunua kwa gharama kubwa zaidi. Sasa sisi tunachokifanya, tunazungumza na baadhi ya wavuvi kwamba ukipata samaki fulani niletee lile gozi. Wengine hawajui, labda baada ya kuona clip hii ndo watajua thamani yake. Lile gozi la mwita wa bahari anapokuja, unalichukua unalianika katika jua. Ukishalianika huwa kuna unga mwingi sana unatokea juu ya lile gozi. Ule unga ndo unaofanyaje? Unaukwangua. Ukishaukwangua ule unga, unachanganya na mafuta yoyote ambayo haya mafuta unaweza kutumia kwa kuchoma, kwa manuizi, lakini pia mafuta haya huwa yanachanganywa na baadhi ya vitu ambavyo vinatokana na hawa njiwa wawili kwa maazimio maalum. Na ndio maana nitahitaji kwamba nipate jina lako na la mama, maana kuna mwingine anasema kwamba oh, jina lako na la mama linahusiana nini? Linahusiana kwa sababu gani? Siku ya Kiyama watu hawatoitwa Abdallah Juma, ni Abdallah Aisha, kwa sababu mama ndo anajua babako ni nani.
Unaweza kuwa una baba lakini huyo sio baba yako, ni baba mlezi. We jirani kule ndo baba yako mzazi. Lakini pia vile vile hospitali ukienda utaulizwa jina, na sisi tunakuuliza jina. Kwa hiyo sijaji swala la jina, huenda nataka hata nikujue. Kwa baada ya jina tunatafuta wizani wa siku yako, tunatafuta wizani inayoendana na wakati utakaotumia dawa hiyo. So watu wanatumia midawa tu, mwisho wa siku inakuwa ni maji, mtu haponi, akihesabu mashehe, anakupangia mashehe mpaka unashangaa. Kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kuwa ya mwanadamu. Ndio maana darasa nilopita nilisema kila mwanadamu ana ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu huo unaweza kukupa izza na utukufu, kawa mtu mkubwa katika ulimwengu, lakini ulimwengu huo kuna watu wanaotumia kukudidimiza, kuwa mtu mbaya, kuwa mnyonge, kuwa dhalili katika ulimwengu huu. Hata ile rabbana atina fid dunya hasana, kuishi maisha mazuri duniani na wapitia watu wengine, we ni nuksi, hasadi, vijicho, watu wabaya ndio wamekukamata, hali ambayo mpaka we mwenyewe unakosa imani kabisa, unaona kwamba ndio maisha ulioamua ulioishi, kwamba Mungu ndio kakupangia hivyo. Hakuna aliyepangiwa kuteseka katika mgongo wa ardhi. 771 piga, tumombe Allah tabaraka wa taala akufanyie wepesi. Ndugu zangu Waislamu, ule mwita wa bahari unga wake unachanganywa na viungo ambavyo tunatoa kwa yule au njiwa, alafu linatengenezwa jambo. Wallahi wa billahi, mume wako hata kama yuko wapi, hata kama akakutelekeza akakuacha wewe na watoto, atarejea. Tushakumfanyia mama mmoja Nzega pale, sehemu moja panaitwa Singida Tabora, na Singida kama unaelekea Tabora. Yule mwanamama mtoto wake alikuwa karibu, kaenda mbali, kaenda South Africa zaidi ya miaka 5 kakaa huko. Tukaipiga idua, tunamwambia yule bwana, hebu choma huku unamuita mtoto wako. Sasa kwa wale walioko mbali nitakuwa nafanya mimi na huku mmenipigia tunafanya hiyo kazi. Anachoma, anamuita fulani kama nilikutoa kwenye tumbo langu. Na wewe unasema fulani kama mimi ndo mkeo ulionilipia mahali. Fulani kama wewe ndo uliteka hisia zangu nikakupenda. Leo yule mtoto wake alimpigia simu na mtoto akarejea nyumbani, baadaye akarudi South Africa, mzazi wake akawa na uhakika kwamba mwanangu yuko hai. Na wewe inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, njoo tupigie simu 771, tutachukua mwita wa bahari, njiwa wawili, tutawatengeneza, mumeo atarejea kazini, utaheshimika, mwili wako utang'aa, nyota yako itakuwa sawa sawa. Na tunapozungumzia nyota, nyota vihusiani na mwanadamu. Kuna nyota na mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia nyota tunazungumzia kimvuli, ambapo inshallah Mungu akipenda darasa litakalokuja tutaelezea uchawi ni nini na kimvuli ni nini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu zangu Waislamu, wakati tunakwenda katika kutumia dawa zetu hizo, lakini pia kuna dawa ambayo inaitwa At-Tamkin. Hii dawa muhimu sana na dozi zake ziko nne. Dozi zake ziko nne. Kuna tamkini ya kunywa, kuna tamkini ya kukoga, kuna tamkini ya mafuta na kuna tamkini ya kufukiza. Tamkini maana yake nini? Kwa wale wanaosoma Wasilati Shafi, kuna kipengele kinachosema makilana fi ardhina tamkina, ya Rabbi tumakinishe katika ardhi hii umakinisho uliokuwa wa uhakika. Yani Allah akusimike katika jambo kweli. Kama unaumwa umwa, kuna watu wanaumwa sana, basi Mwenyezi Mungu akusimike katika afya. Kama ulikuwa unafanya biashara mambo hayaendi, Allah akusimike katika biashara. Kama ulikuwa na mume wako anataka kulegalega kukuacha au mke, Mungu akusimike katika ndoa yako vizuri. Allah akusimike katika ardhi hii tamkina, umakinisho uliokuwa mzuri. Na aya ya tamkini, aya zilizozungumzia tamkini katika Qur'ani yote ni aya 8 peke yake, na ukizisoma zile aya 8 zinazungumzia watu waliokuwa bwana wakubwa katika hii dunia, Dhulqarnain, Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Musa. Ndio humo utazikuta aya zinazozungumzia tamkini. Sasa Allah atakumakinisha wewe, lakini dawa hii hauinywi kama tunavyokunywa dawa zingine zisizozingatia nyakati. Hata hospitali wanaweza kuambia bana, hii kunywa saa 1 asubuhi, kaa baada ya masaa 8 ndo kunywa, hii nyingine utaanza kesho muda fulani. Na sisi tunazingatia muda, lakini muda unatokana na jina lako na la mama yako, kutokana na wizani na masiku yako yaliyo bora, kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala kila itakapofika wakati wa kufuturu, tena hii dawa tutakuwa tunatumia wakati wa kufuturu, pale wa kufuturu kisha futuru, basi unatumia dawa hii, kwa sababu pale kuna mambo makubwa ambayo yanakwenda kufanyika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, mambo yako ni mengi ya kuweza kuyazungumza, lakini kwa kumalizia kwamba mwanadamu anapokwenda kufuturu huwa yale mapazia 70 yaliyofunikwa wakati na Allah tabaraka wa taala anaongea na Nabii Musa alayhi salamu, huwa yanafunguliwa, huwa yanaondolewa. Kwa sababu Nabii Allah Musa siku moja alimuuliza, ya Rabbi, hivi Ya Rabbi ya Ilahi, hal akramta ahada mithla ma akramtani, je, umemkirimu mtu mwingine kama vile ambavyo umenikirimu mimi? Haithu asma'tani, kwa namna ambavyo umenijalia kusikia sauti yako. Allah tabaraka wa taala akamwambia, ya Musa, ewe Musa, inna liya abdi saukurimuhum bishahri Ramadhani, mimi nina waja ambao nimewakirimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe wakati tunazungumza tulikuwa tuna mapazia 70,000, lakini wale watu jinsi watakavyofunga Ramadhani midomo yao ikawa meupe kwa kupauka, lakini rangi zao zikabadilika, lakini pia vile vile kwa ile saumu ilivyowakamata kiasi ambacho inafikia mahala wanashindwa kujihimili wao na harufu mbaya inatoka katika midomo yao. Basi ikifika pale wakati wa kufuturu, mimi huwa naziondoa zile pazia 70,000 nilizokuwa nimeziweka kiziwizi baina yangu na wewe Musa. Kwa wakati ule pazia zimefunguliwa wa kufuturu, chukua sema bismillah mara 21, alafu kunywa dawa kutokana na masiku yale ambayo Allah tabaraka wa taala atakuwa ametuwezesha sisi kukupangia. 771 ni namba ya WhatsApp, lakini pia vile vile unaweza ukatupigia kwa namba ya kawaida, lakini insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala kheri kubwa itapatikana. Wenye maradhi, maradhi yataondoka kupitia dua hii ambayo tutakwenda kuisoma, dua Jibril, dua ambayo ni zawadi kwako wewe unaonisikiliza, ambayo imetelemshwa na Jibril alayhi salamu.